Hello, mambo vipi? Naitwa Jayjoe, Jayjoe, Jayjoe. Karibu sana kwenye mfululizo huu hapo Mobile Graphics Designs. So, leo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza logo aka nembo kwa ajili ya biashara yako kwa kutumia simu yako ya mkononi. Ila kabla sija kuonyesha namna gani, ningependa kwanza tulijibu swali lifuatalo. What is logo? Nembo ni nini? Nembo ni alama ya picha au jina lililobuniwa kimtindo linalotumiwa kutambua au kutambulisha kampuni, shirika, bidhaa au chapa, kwa maana ya brand. Nembo inaweza kuonyesha alama rahisi ambayo inawakilisha ujumbe wa kampuni, shirika, bidhaa au chapa, au la, kwamba sio lazima ionyeshe hiyo alama. Na mfano mzuri ambao huwa napenda kuwapa wateja wangu ni nembo ya Nike. Now that the brand is so big, they don't feel the need to put the word mark on their logo. Kwa maana ya sasa hivi ambapo chapa imeshakuwa kubwa sana, hawaoni uhitaji wa kuambatanisha maneno kwenye nembo yao. Nike wanaweka kile kiswish tu, na mtu akikiona tayari anaweza kutambua kwamba ni nembo au logo ya nini. Ila kwa kusisitiza tu ni kwamba nembo pia inaweza kubuniwa kwa kutumia maandishi pekee kama vile Sony, Samsung, Coca-Cola. Na pia nembo inaweza ikabuniwa kwa kutumia vyote, kwa maana ya alama na maandishi kwa pamoja. Hii hapa ni quotation ya What is Logo kutoka kwa hawa jamaa wanajiita investopedia.com. Wao wanakuwaga na nondo za kutosha. Tembelea hii website, unaweza ukajifunza kitu. So baada ya utangulizi huo hapo wa logo au nembo ni nini, sina budi kukuonyesha ambacho tunaenda kutengeneza leo katika darasa hili kwa kutumia simu yako ya mkononi kama inavyoonekana hapo. Hashtag don't blink. Natumaini kuna kitu umejifunza hapa siku ya leo, na kama sio ubunifu basi walau mtazamo mpya katika maisha ya nini ambacho kinawezekana kwa kutumia teknolojia ya simu za mkononi, na kama ndivyo basi furaha ni yetu sote. Ombi langu tu kwako kwamba tafadhali usisite kusubscribe na kutomasa hiyo kengele hapo ili usipitwe na video mpya za bure kabisa ambazo tunapandisha kila wiki juu ya hili zoezi la mobile graphic designing kwa lugha ya kirafiki ya Kiswahili na Kiingereza kiduchu kwa mbali tu. So that being said, takuaga kwa kusema peace be upon you and God bless you. Aight, one.